Ameleta apology. Yeye ni waziri wa mambo ya leba, angeweza kuwa na hapa na sisi. So Bwana Mvurya, karibu.
Vijana hoye! Vijana hoye! Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na viongozi mbalimbali na vijana wa Kenya ambao wako hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuchukua nafasi fupi kwanza kuweza kukupongeza na kukushukuru kwa kuweza kupatia mwelekeo na uongozi huu mradi ambao utafaidi vijana wa Kenya. Jambo la pili, nataka pia kuwapongeza vijana kwa kuchukua hatua ya wao wenyewe kujiunganisha na hii fursa ya kuweza kufaidika na miradi ya serikali. Mheshimiwa Rais, katika zile components zote ambayo zinahusu mradi huu, nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais ziko tayari. Baada ya uzinduzi huu, zile zingine pia tutaweza kuendelea kuzitekeleza. Nataka pia kuwashukuru washirika wa Benki ya Dunia kwa sababu tumekuwa na wao na tumeshirikiana vizuri, na tutaweza kuhakikisha mradi huu umeweza kuwafaidi vijana. Basi vijana ambao mtafaidika leo na wale ambao wataendelea kufaidika na mradi huu, ni nafasi yenu sasa, mfanye bidii ili muweze kupata ufanisi katika maisha yenu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameendeleza hizi mbinu ili vijana waweze kufaidika. Kwa hivyo ni siku yenu, ni mradi wenu, na muendelee kufaidika. Pia Mheshimiwa Rais, nataka kushukuru kwa niaba ya hawa wenzangu na kwa niaba pia ya mashirika ya vijana na vijana wenyewe, kwa sababu Mheshimiwa Rais pia umeidhinisha kwamba ile National Youth Council waweze kufanya uchaguzi. Kwa hivyo hivi sasa tuko na utaratibu kuhakikisha vijana wanaweza kujipanga waweze kuchagua viongozi wao. Basi mimi nataka kukomea hapo, kuwapongeza vijana na kupongeza Rais kwa kazi nzuri, ili tuweze kuendelea kubadilisha maisha ya vijana wa Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana mwenzangu Bwana Mvurya. Mheshimiwa Rais, yangu itakuwa machache sana. Kwanza nataka nikushukuru wewe kukubali wewe mwenyewe kuja hapa.